Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata kama mtaamua kuzihesabu neema za Mungu, anasema hamtoweza kuziwanga, yani kuzihesabu mkajua ni ngapi. Kwa ujumla wa neema zote mbalimbali, sie tusemeni alhamdulillah, lakini tufuatishie na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu hii ya leo, maana ndo tushaswali Ijumaa tushaswali, na umri wetu unaingoja Ijumaa hii kwake. Ikiwa imekaa upande ndo tushaikosa, la imenyooka itakiwavyo anavyotaka yeye itatusaidia. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ubinadamu wetu na udhaifu wetu na mapungufu yetu atukubalie ibada yetu hii ya leo. Tuseme na amin. Tena amin. Amin. Kwa sababu Ibnu al-Asakir anasema rubbama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibadati wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Yawezekana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akakufungulia milango na wepesi wa kumwabudu, ikawa upitwi na ibada wewe, si swala zote tano unaswali, hija anakupa uwezo unatekeleza, zaka anakupa uwezo anakuruzuku unatekeleza, kila kinachoitwa ibada inawezekana ikawa Mungu amekuwapisishia ukakifanya, lakini la yaftahu laka abwaba alqabuli, ikawa amekukosesha milango ya kukubali ulilofanya. Kwa hiyo kufanya ibada kitu kingine na kukubaliwa ibada kitu kingine. Ndiyo maana tunaambiwa kila unapomaliza kufanya ibada, unapomaliza kufanya chochote, basi muombe Mungu, kama inavyokuja hiyo katika Suratul Inshirah, alam nashrah laka wa wada'na anka alladhi anqadha wa rafa'na laka fa inna ma'al usri inna ma'al usri fa idha faragta fansab. Piga mstari hapo. Fa idha, unapomaliza, fa idha faragta fansab, unapomaliza tulia, umuombe Mungu, fansab. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tulia, mwambie Mungu ndo nishaswali. Hivyo hivyo, udhu ndo ule ule, alhamdu ndo ile ile, tahiyatu ndo hiyo hiyo. Imefika pahala sijui unanyoosha kidole cha kulia au cha kushoto, lakini Mungu nikubalie. Fa idha farakta. Na balagha ya Qur'ani haikusema ukimaliza nini, hakusema fa idha farakta fansab, haikutalik. Hii ni aya gani inaitwa hii? Nyie mliosoma sheria ndio hapo sasa napobaki peke yangu msikiti mzima. Ni aya mutlaqa, aya yani aya inayokusanya vitu vyote. Fa idha farakta kula fansab, fa idha farakta libasa fansab, fa idha farakta safara fansab, fa idha farakta alnauma fansab, fa idha farakta aljimaa fansab. Yani ukimaliza vya kumaliza wewe mwambie Mungu ndo nishafanya, nikubalie. Sallu ala nabi. Umeelewa? Haya, wanasema wenyewe harful ma'muli yushiru ila al-umumi.
Kuondoshwa cha kumalizwa hapa ni nini? Hakikutajwa, manake chochote utakapomaliza. Tunawashangaa na tunawakumbusha wale ambao wana desturi na kawaida, baada ya kuswali wanaamka, hawakuelewa. Ukimaliza kuswali fansab, jipe muda, lingana sawa kwa Allah, kisha muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, atukubalie ibada yetu hii na zingine tulizofanya nyuma na zote takazotujalia kuzifanya huko mbele. Muda umeenda, lakini nilikuwa nataka nieleze kitu kimoja tu kutokana na hutuba tuliosomewa na mtoto wetu Omar Maulidi Bago. Mwenyezi Mungu kwanza ampe umri mrefu, semeni amin. Amuhifadhi, semeni amin. Ayafanye mambo yake kwa ikhlasi, semeni amin. Kwa sababu watu ni kupishana, leo si tupo, kesho hatutokuwepo, ndo hawa hawa watakaosimama membari hizi. Alisema mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu alimpa umri mrefu, umri aliishi miaka 60 kabla ya Uislamu na akaishi miaka 60 baada ya Uislamu. Sawa, Abu Dharr Jundub bin Junada aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafa, kisha akapiga tena akakutana na tabi'i, maki maswahaba wenzie wote walikufa wakabaki wachache. Akakutana na kizazi kipya, new generation, mtu mzima ana umri wa miaka 120, akakutwa shamba anapanda mtende. Unajua siku zote new generation ni watu wa chap chap chap. Sawa sawa. Hebu simama Daudi, nyie ndio watu wa kisasa, wanataka leo leo anatafuta hela huyu, leo leo apate huyu, leo leo ajenge nyumba huyu, leo leo atie mimba huyu, leo leo azae. Kaa chini. Watu wa kisasa inakuwaje leo leo? Katika Qur'ani kuna neno limekuja mara 27 linaitwa ajalun musamma. Ajalun mara 27, sio 20, mara 20. Nenda kahifadhi Qur'ani yako tena. Ajalun yani muda maalumu, muda muwafaka, ule unaosemwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ajalun musamma 27 times katika Qur'ani imekuja. Semeni inshallah, kuonyesha kwamba kila kitu kina wakati wake na haina haja ya haraka haraka. Hata mbingu Mungu ameziumba muda wa siku sita. Mbingu na ardhi Mungu ameziumba sita ayami thumma stawa ala al-arsh. Mungu anahitaji siku sita katika kuumba kitu. Innama amruhu idha arada shay'an kun. Mbona siku sita? Alishindwa, kazi ngumu? Hapana, pale anatufundisha kujipa muda katika matendo yetu. Tuseme inshallah. Umeelewa? Unafundishwa ku pull on time frame. Nazungumza lugha hiyo ndio nyinyi mnaelewa elewa. Umeelewa vizuri eh? Kwamba kusoma unaanza miaka mingapi? Kindergarten miaka mingapi? Mitatu. Alafu inakuja primary mingapi? Na ile mitatu mitatu na misaba. Tunakwenda sekondari miaka mingapi? Na ile tunakwenda chuo, inategemea kozi. Kama kozi ya kawaida miaka mingapi? Udaktari miaka 5. Mnaniona darweshi? Tumeelewana? Hakuna leo leo unaingia darasani leo leo profesa. 3, 7, 4, 3 au 5. Tena una digrii hiyo. Hivi siku hizi mtu mwenye digrii moja mnamwamini? Subutu. Hebu wenye digrii moja hapa mikono juu. No, wote wanauza nazi wale. Digrii moja bado hutakiwi.
Upige ya pili na ya tatu na uendelee. Semeni inshallah. Twendeni tukasome sana eh? Soma paka. Nenda kweli kweli. Sasa narudi kule kwa Abu Dharr. Narudi wapi? Alikutwa Abu Dharr ana umri wa miaka 120 anapanda. Hawa new generation wakamuuliza, mzee, wewe si karibu utakufa we, unaupanda huo mtende na mtende ili uwe mtende umewahi miaka 6, lakini kaida yake miaka ndio tende zinaza. Hata minazi kule kwetu Kisiju, mzee utakufa, panda mchicha ili kesho uvune. Akasema la, waliipanda mitende sisi tukala, na tunapanda ili na wenzetu waje kula.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Takbir! Imeeleweka? Walitufanyia sisi tukaneemeka, wacha na sisi tufanye ili ndio inaitwa succession planning khalfia, imetajwa katika suratu Maryam.
Waje kuneemeka.
Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya. Au kule aliposema Zakaria, habli, nipe mimi mtoto mwema, yarithuni wa yarithu ala Yaqub lianni khiftu almawaliya. Rudi katika suratu Maryam. Lazima uwe na mpango wa baadaye. Tunatengeneza watu hawa ili sisi tukifa waendelee kuneemesha. Semeni inshallah. Kwa Mungu ampe umri mrefu, amjalie kila la kheri. Nimempigia simu leo asubuhi saa 4:30, nimemwambia mzee, leo unakutubu Kichangani nini? Naambia utakujua wewe mwenyewe, na mimi nakuja huko huko leo ndo nitajua umo au nianze upya. Tuombe mshauri. Vipi hutuba yake tumeelewa? Mungu naye akupe umri mrefu, akuzoeshe uendelee kutoa. Semeni amin. Unajua manake nimemwombea hela, huwezi kutoa kama huna. Sasa Mungu aendelee utoe na kutoa, manake apate kwanza kisha nyingi. Na inshallah nitaenda kumuonyesha mwanangu, wewe utoi mwenzio kanipa huko. Allahu akbar. Malezi mema kabisa haya. Ametuzungumzia kuwaombea watangulizi wetu wa kidini na malezi na hata viongozi wetu. Kiufupi ametukumbusha tuwe na desturi ya kulipana wema, ndio eh? Akatusomea wala tansaul fadla bainakum, msisahau mazuri mliofanyiana. Mwenyezi Mungu naye atakujalia kila la kheri, na sisi tuliosikia maneno haya tuyapate kuyafuata. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema hivi, Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa mambo mengi sana, neema nyingi, na neema hizi wanachuoni wanazigawa pande mbili kuu. Kuna neema almahsusati na neema maanawiyati. Neema mahsusati ni yale mazuri aliyotufanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tunayaona, tunayasikia, tunayanusa, tunayaonja, yani vile vitu hawasi katika vitu vitano, ima tunaviona au tunavionja au tunavishika. Hizi wanaita mahsusati. Wenyewe mnasema vile vitu vinavyoanzia milango mikuu mitano ya fahamu, five organs. Kwa hiyo ziko neema tunaziona, kuna neema tunazisikia, lakini kuna neema maanawiyat haziingii katika vitu hivyo vingapi? Vitano. Zipo lakini huzioni, na Mungu amekuneemesha. Zipo lakini huzisikii, zipo lakini hazinukii, Zipo lakini hazionjeki. Zipo huwezi kuzishika wala kuzikumbatia wala kuzipiga picha wala kuzichora chini, lakini nazo ni neema nyingi sana. Miongoni mwa neema hizo usingizi. Nani kauona usingizi? Ujanja wetu wote hatujawahi kuona usingizi. Unamuona aliolala, lakini wewe usingizi mwenyewe nini? Mzee tuambie, unajikuta tu ushalala na haupo. Takbir! Neema hiyo, neema maanawi. Lakini miongoni mwa neema kusahau. Kupo kule kusahau kule ni neema. Wallahi billahi, ingekuwa tusahau sisi tusingetoka majumbani. Unakutana na mtu hapo anakutandika zinga la tusi mpaka unaona kizunguzungu, lakini baada ya nusu saa ushasahau, unaendelea. Ingekuwa unaendelea kukumbuka ile nini wewe, nchi isingekalika hiyo. Kwa hiyo kusahau ni nini? Neema. Kufurahi ni nini? Kuhuzunika ni nini? Neema. Basi niwaambie katika neema maanawiyati mpaka kulia. Hivyo cho kilio unakijua, unajikuta tu unaguta nini imekupata nini? Hicho ni neema kubwa. Wanakwambia mpaka yale machozi yale. Sasa yale machozi ni neema maanawiyati kwa sababu unayaona yana faida 21. Machozi yana faida 7 ongeza 7 jumlisha 7. Kwa sababu tuko kwenye hutuba hapa, hatuko darasani, hatuwezi kueleza hivyo. Tutafutane, tuwe na kituo na kalamu na makaratasi, tuorodheshe faida 21 za chozi. Usikatae kulia na usimkataze mtu kulia. Usimkataze. Kosa. Ukimkuta mtu kakutwa na kitu sasa analia, muache alie. Asitukane tu na wala asiseme maneno ya kumkufarisha, lakini mwambie mama lia. Fanyaje? Asipolia yule pale anakufa. Au unapofuka macho, cha kwanza kinazaisha, unakuwa kipofu, kwa sababu una kilio kinakuja, unakomaa, unapofuka au unakufa. Basi ukimwona mtu analia, hata Mtume hakukataza watu kufanya kulia, sawa eh? Akamwambia lia, na yeye mwenyewe Mtume kalia, kalia sana alipofiwa na wapenzi wake. Kumbuka siku alipokufa yule mwanawe Ibrahim, alilia, watu wakamwambia hey, Mtume unalia? Akasema jicho linalia huku likimwaga machozi, moyo unahuzunika, lakini haturuhusiwi kusema ila kenye kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi, ifikie hapo. Lakini kulia, lia kwa staili zote. Wewe si mdengeleko, lia kindengeleko sule mpaka watu washangae. Usiseme maneno ya ovyo tu. Na kutolia ni hatari. Mursalina, tangu nkujue sijakuona umelia wewe.
Baba nakwambia
No. Wewe tena.
ya kupata, ndio maana hata yule mtoto mdogo kule analia, yule mchanga.
Lia sana. Neema hizo. Tunaendelea kutaja neema, Muda hatuna. Miongoni mwa neema za Mungu maanawiyati ni stara, Mungu kutusitiri. Tuna mambo sisi, tuna
Mambo.
laiti majirani zetu na rafiki zetu Wangeyajua tusingesogeleana. Takibiri. Uongo uongo. Hebu tulia hapo, tulia. Alafu hivi hili watu wanijue nalo hili. Mnaona mnavyocheka kwamba mimi na hili. Mungu akijua, we Mungu watu wasijue hili ya Rabbi. Ndio maana Mungu katika majina yake anaitwa Sataru. Sio satir, ni manake satir ni mtu leo anastiri, kesho anakuibua. Lakini sataru hakuibui, wewe na yeye tu. Umeelewa Umar Bago? Una yako Mungu hasemi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anachukia yule mtu anayejifunua funua. Una aibu zako kisha unakaa maskani unazieleza. Mimi hivi, ukuwepo jana lakini malaika wako walikuwepo. Jana nilivyofanya we. Mungu anachukia. Unanielewa vizuri? Kwa sababu mwenyewe satari. Wewe unajieleza eleza nini? Kuna kisa kirefu ningewapa. Kuna mama Mwenyezi Mungu alimsitiri, alikuwa na madhambi makubwa, lakini siku moja akayaeleza tu, akaambia sikusamehe tena. Pale ilikuwa bainaka wa baini, mtu mbili tu, lakini sasa hivi unawaambia watu, basi utajua wenyewe watakusaidia. Endelea kujistiri zaidi, eh? Semeni inshallah. Miongoni mwa neema za Mungu ni satari, ni neema maanawiyat. Lakini miongoni mwa neema maanawiyat za satar ni kushukuru. Mungu anashukuru, ndio maana inaitwa Allahu Shakur. Miongoni mwa majina yake ni nani? Shakur. Unajua maana yake? Anakubali ulichomfanyia hata kama hujakitekeleza kwa 100%, hicho hicho kidogo, ili mradi umekifanya mukhlisan lillah, umefanya ikhlasi, umekuja hapa msikitini mukhlisan lillah, ukaswali hivyo hivyo Allahu akbar, kisha ukakumbuka mvua hii kule nyumba inavuja, ghairil maghdubi alaihim, sijui wale watoto namna gani kule, na atainaka alkauthar. Mungu anakubali hivyo hivyo. Allahu shakur. Ingekuwa anapatiliza kila kitu, leo wenyewe Ijumaa tuipatie hapa. Kuna watu hapa wanakumbuka uchaguzi, kuna watu wanakumbuka kukataliwa rufaa yao kasi hapa hapa. Kuna yani, ili mradi hapa pamevurugika. Tumsalie Mtume Muhammad. Haimo hiyo eh? Yaani kuna mtu hapa ile hutuba wakati inasoma sasa, huyu mwana mbona hutuba ndefu, ataondoka yule mtu kule, huyu mwana naye ndio kujionyesha, ndio. Mmenielewa vizuri? Swala hiyo ingekuwa, lakini Allahu shakur, Allahu yani kidogo tunachokifanya kwa utaratibu wa kwetu sisi, Mungu anakubali. Mungu atukubalie ibada zetu. Ziko nyingi, miongoni mwa hizo ni hii aliyotuambia mwanetu hapa, neema ya kumuomba. Kafungua milango sisi tumuombe, na tusipomuomba anakasirika. Wallah, yani ajabu ya Mungu iko hapo. Ndio maana Imam Shafi nafikiri kasema, anasema la tasalanna ibnai adama haja fas'al alladhi abwabuhu la tuhjabu fallahu yaghdibu hina tarakta su'alahu wa ibnu adama hina yus'alu yaghdibu. Msalim Mtume Muhammad kasema usimuombe mtu haja zako, shida zako, usimuombe, bali muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Akasema hakika Mwenyezi Mungu hukasirika usipomuomba, tofauti na mwanadamu, ukimuomba anakasirika. Sawa? La tasalanna ibna adama haja, ukisema ibnai adama haja fas'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Sasa Ndio akatukumbusha twendeni tukamuombe Mungu yote tunayoyataka. Mungu mwenyewe anasema katika suratu Ghafir aya namba 60, nakumbuka nikisahau haya, anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Suratu Ghafir aya namba 60 nakumbuka. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa Mola wenu amesema niombeni, na hapa rudia kama kule faidha farakta, niombeni chochote. Hakusema niombeni nini, niombeni chochote, astajib lakum, nitawapa. Mungu niombeni nitawapa. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaleta kiburi kuniomba. Maskini jeuri, hataki kuomba. Anaingia msikitini kamaliza kuswali, utajijua mwenyewe ndio hiyo hiyo. Hamwambii Mungu nikubalie. Hana nyiradi za asubuhi wala mchana wala jioni. Yeye haombi, anajitosheleza, haombi afya, haombi chochote. Anasema hawa sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia motoni hali ya kudhalilishwa. Mungu atuhifadhi na hilo. Ni wajibu wetu kumwomba Allah nini? Chochote. Tutaenda nayo katika hilo kwa kuangalia vipaumbele. Unaomba kwa vipa, ni kipi niombe kwanza, kipi niombe baadaye. Tumsalie Mtume Muhammad. Akatupa vipaumbele hapa. Miongoni mwa hivyo tuwaombee wazee wetu waliotuzaa. Takbiri. Jamanini, miongoni mwa makosa tuliokuwa nayo jamani, ndugu zangu, kuwasahau wazee wetu. Nawasahau sana. Muombee babako akiwa hai, akiwa amekufa, muombee. Muombee. Hebu jitizame wewe sasa hivi unavyowashughulikia watoto wako, na sasa hivi ndo kuna kila kitu. Rudi nyuma kidogo utizame wazee wako walivyopata tabu na wewe wakati dunia haina kila kitu. Sijui mnanielewa vizuri eh? Mimi sikuzaliwa zamani sana, lakini Tanzania hii ya miaka ya 70, 80, 90, 2000 nati nimeiona. Wala siifananishi Tanzania hii ya leo na Tanzania ya 1970, siifananishi. Mzee, mbona umaruma lovao enzi hizo huu? Hapa hapa nishanguka, kwa sababu ningekuwa nao peke yangu na si ruhusa kuuvaa hapa, ningekuwa najifunikia huu asubuhi pazia. Msalim Mtume Muhammad. Umeeleza au mjanielewa bado? Yaani usiku shuka, asubuhi pazia. Na ingine ningekuwa nishawaandikia maandiko, nikifa huu ndo sanda yangu, sababu huko hazipo. Lakini wazee katika hali kama hiyo walipambana, wakahakikisha tunavaa, tunakula, tunasoma, tuna afya bora. Mungu awape kila la kheri. Wewe mtu huyo unamsahau kabisa, na wakati mwingine hata akikwambia unamletea sanaa. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, shufu hadha. Na Mungu akishahukumu asiabudiwe yoyote ila yeye na watoto wazazi wawili ihsanan, katumia ihsan. Sisi tunatakiwa tuwafanyie wazee wetu ihsani, sio taa, yani zaidi ya taa. Mara nyingi sisi tunawatii wazee, Mungu anasema tupitilize. Taa nini? Ni pale mzee anapokuambia nifanyie kitu fulani, kisha wewe ukakifanya, pale umefanyaje? Umetii. Kumbe inatakiwa ukifanye kile kabla hajakwambia, ndio ihsani. Takbiru, Allahu akbar. Umeelewa vizuri we Rashidi? Unatakiwa umfanyie mzee kabla hajatamka, Ndio ihsan. Yani ihsan an ta'budu Allah ka'annaka, maana yake nini? Kumwabudu Mungu kama, na ikiwa humuoni basi ndio mzee wako umweke nafasi hiyo. Anytime the first kushughulikiwa ni mzee kabla ya watoto wako. Usingojee akwambie. Ukiamka tu asubuhi simu unayo, Kawambo, salamu alaykum, umeamkaje babangu? Mzima? Ehe, na huyo mwenzio mamangu anaendeleaje? Ajambo. Haya, inshallah basi tutaonana. Ukikata simu tigo pesa hiyo. Kisha una vipi mzee, umeniona huko? Nimekuona. Haitoshi, muongeze. Usingojee akwambie umefeli, kwa sababu wewe hakungojea umwambie. Akiamka asubuhi anajua Sule anataka kula, anakwenda mbio, anakosa kosa na mabodaboda huko, anachofanya huko wewe ukijui, lakini anarudi huku kashika sukari huku mchele. Ndio ihsan. Wewe unakula tu. Na wewe ufanye hivyo kwa mzee, ufanye hivyo kwa shekhe, ufanye hivyo kwa mwalimu wako. Tunaelewana jamani? Ndio wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadla, mazuri mliofanyana. Usingojee mwalimu aseme, si ustadhi wako, mwalimu wako wa hesabu kakufundisha bookkeeping, kwa nini mpaka aseme mwalimu? Na wewe kakusomesha bookkeeping, sasa hivi una nafasi za juu huko ulipo. Mkumbuke mwalimu kabla yeye. Si imeeleweka vizuri? Kuna baadhi ya watu humu mpaka akiona walimu zao wajificha hivi, ataniona, ataniona. Jitokeze. Shikamoo mwalimu, unanikumbuka? Na mara nyingi walimu hawakumbuki wanafunzi kwa sababu wamefundisha miongo mingi. Unanikumbuka? Mimi ndio yule Walidi cha utundu niliokuwa nikisoma pale Uhuru Mchanganyiko mwalimu. Ah, ndio wewe. Saa nyingine nataka kukumbuka, kwa sababu ukiwa mdogo vingine, ukiwa mtu mzima. Mimi ungeniona miaka 50 60 iliyopita sikuwa hivi, nilikuwa huko chini, alama yangu macho tu yalikuwa makubwa, sawa, macho yalikuwa yani ikitokea naanza kutokea macho. Allahu akbar. Mungu anabadilisha, lima la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Kwa hiyo mkumbushe mwalimu. Umesikia zaidi? Ukiniona nikumbushe. Allahu akbar. Miongoni mwa neema hizo za dua, kuwaombea viongozi. Kasema Mungu akuhifadhi na leo hii kukaa kumwombea kiongozi mmekupa jina uchawa. Jamanini, jamanini, sisi tunaongozwa na Uislamu bwana, tunaongozwa na Uislamu. Uislamu. Imam Ahmad, mtu kama Imam Ahmad, si tunamjua Imam Ahmad? Imam Ibn Hanbal anasema maneno kwamba mimi lao ningekuwa na dua, na maneno hayo akasema aliyoyanukuu hapa ya Fudhail ibn Iyadh, wote wamefanana maneno. Wanasema lau na dua saliha, dua yenye kukubalika, nisingejiombea mimi, kwa sababu kujiombea mimi ni nini? Ubinafsi. Mwanzo wa ubinafsi ni pale paka rabbana atini fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Rabbana atini, rabbana atina, Allahumma hdina, sio Allahumma hdini fi man hadaita wa afini. Ubinafsi, anza na watu wote. Sasa lau ningekuwa na hakika dua yangu inakubalika, nisingejiombea mimi, ningemwombea mtawala. Akaulizwa kwa nini? Akasema kwa sababu kutengenea mtawala ndio bi anna salahahu salahul ibadi wal biladi. Kwa sababu kutengenea kiongozi ndio kutengenezea watu wote na nchi yote. Sasa wewe nani, mimi nani, tumpinge Imam Ahmad? Kasema sultan. Na kama unajua wakati wao watu hawa walitawaliwa na watu ovyo, tunasema kidogo kidogo.
Maimamu wanne hawa wengi waliingia katika misukosuko ya masultani kipindi kile. Mu'tazila wana nguvu. Soma katika tarikhi, kuna watu walikuwa wanaitwa Mujassima, ndio walishika nchi zile, na kuna wanachuoni wakubwa walifungwa. Wakina Imam Shafi walikutana na kimbembe cha utawala tabu, lakini sasa sisi tuwaombea Mungu hao. Vipi sasa wakitengenea sisi tunatengenea na nchi inatengenea. Tukiwalaani hawa wanalaanika wao, nchi inalaanika na sisi tunalaanika. Tumswalie Mtume Muhammad. Lazima kama Muislamu unajielewa, unajitambua, unakwenda kwa misingi ya waliokutangulia. Sisi tunafuata salafu na swaleh, si ndio tunawafuata? Kama mimi si salafia au si wewe si salafu au sio salafu? Basi salafi Imam Ahmad anakwambia ombea hawa watu viongozi wetu, tuombe Mungu, tuombe. Lakini nisome hadithi ya mwisho. Mtume anatuagiza kama nakumbuka, mambo manne. Mambo manne, kichwa chake kinazeeka hichi. Anasema man sala lillahi fa'atuhu, ndio Wa man ista'adha billahi fa'idhuhu, wa man da'akum fa'ajibuhu. La nne, wa man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu hatta idha ra'aytum annakum qad kafa'tumuhu. Rawahu Imam Abu Dawud. Bado niko darasani kidogo. Tumswalie Mtume Muhammad. Ni hadithi imepokea Abdallah ibn Umar, mmoja katika wale Abdallah wanne. Katika masahaba kuna arbaul abadila. Abdallah hawa wakisema maneno hao no comment. Mmoja Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Abbas, wawili kawatafute mwenyewe ili upate kujua jua. Umeelewa Daudi?
Naam.
Abdallah wako ngapi?
Wanne.
Kisheria arbaul abadila maneno yao mara nyingi no comment. Masahaba wamepatana, wanachuoni wetu wote. Ukisoma mustalahul hadithi utaona mambo hayo, usulul fiqh utasoma. Mimi nawataja wangapi? Wawili. Abdallah ibn Umar hadha wa Abdallah ibn Abbas. Wengine kawatafuta, wamo kwenye vitabu. Mmoja katika hao ndo huyu kapokea hadithi hii ambayo kameinukuu Abu Daud katika kitabu chake. Mtume katuamrisha mambo manne na mimi namalizia tufanye dua. La kwanza, mtu akiomba kwa ajili ya Mungu mpe. Kama ya Rabbi lillahi, unavyoniona mimi, watoto wangu lillahi. Kama mwenyewe alikuwa wajanja kuomba, nasema hakuna baada ya Mungu kunitekelezea jambo hili ila wewe. Laisa ba'da Allahi illa anta, baada ya Mungu hakuna ila wewe, watoto wangu hali mbaya. Mtume anasema huyo mpe, mpe huyo, usianze tena kisha kutangulizia Mungu unachotoa. Na mara nyingi nasema ukitoa unapata, kinachotumika ndio chenye kubariki. Usiwe tena ndio umepata mipesa, mambo yako mazuri. Na mara nyingi ukipata wanakuja ili uwape unaowajua na usiowajua. Usijiulize tena hawa walikuwepo wapi wakati ule mimi sina. Ujue kawaleta Mungu hao, ugawane nao riziki zao kazipitisha kwako ili uwape. Usianze tena simu unafunga zikipigwa upokei, nyumbani unafunga kamera, unaanza kuangalia nani, Ustadh Ramadhani, huyu naye hakuna, toka wewe. Naam, karibu, nisikizeni vizuri hapo, au mmechoka? Mko hai? Maana Waislamu bwana, ukitaka uwajue Uislamu wao waambie masala ya mnakasirika. Mimi nachukia sana kwa kuchukia kwenu kutoa, na ndio maana hatupati, kwa sababu hatupendi kutoa. Sisi twadhani kutoa lazima kiwe kingi. Hapana, hicho hicho kiduchu. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna Bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma wa min ma kidogo hiyo min ya tabiidhi, wa mimma razaqnahu, na kile kidogo baadhi ya tulichompa anafanyaje?
Nao
Anatoa. Mungu atujalie katika hapa, sawa? Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Kwa hiyo sasa Mtume anasema akikuombeni mtu kwa ajili ya Mungu mpeni. Wa man istaadha billah, cha pili. Na akitokea mtu mwingine akataka hifadhi kwa ajili ya Mungu, ni hifadhi, nistiri ndugu yako, niwekee ulinzi. Jambo ambalo sasa hivi limefanya limekosekana. Unatafuta aibu za mwenzio ili fanye tena wanaenda kabisa, wanapeleka ombea bwana, oh, usinitaje jamaa yuko huko, halafu anakamatwa mwenzio. Ndio tuko hivyo sasa. Na tangu imeanza iko simu yangu humu kwenye mitandao hii ndio inatutia motoni. Wakati wa Mtume alisema kufa alaika hadha, mimi nasema kufu alaikum hadha. Wakati wa Mtume alitoa ulimi, anamwambia huyu huyu tulimtaja, nadhani ilikuwa Abdullah bin Umar au Muadh bin Jabal, yule alimwambia inni uhibbuk, mwisho akamwambia kufa alaika, uzuie huu ulimi. Akamuuliza, hivi watu wataingia motoni kwa sababu ya ulimi? Akasema hakuna kitu kitakachoingiza watu motoni zaidi zaidi kuliko ndimi zao, ila hasaidu alsinatihim. Sasa mimi naongeza kufa alaikum
jawab
tawa. Hizi jamaa hizi, yani hizi watu tuko uchi kabisa, nasema kabisa. Ukiona watu wanavyochambana humu, tena Waislamu ndio tunaongoza wanaochambana humu, Waislamu. Hapo niseme sasa kama kiongozi, Waislamu wenzetu mnatuaibisha. Waislamu wenzetu, unaita kabisa waandishi wa habari, unamchana mwenzio, na akimaliza na wewe unamchana. Tumesoma neema hapa sasa hivi, ili ni kosa. Msitiri ndugu yako, kwani ile desturi ya kusameheana sasa hivi haipo kabisa eh? Ndio imekufa kabisa. Tumerudi kama tulivyokuwa wale majahilia juhal, walikuwa ndio wana desturi hiyo. Ala, mtu anaandika mlangoni pale, ala la yajhalanna alaina ahadun fanaj'al alayhi fawqa jahli aljahilina. Anasema asitufanyie mtu ujinga, tumfanyie ujinga kuliko ujinga. Kabla ya mtume kuja pale Madina na Maka alikuta majumba yameandikwa hivyo, usituletee uanisi, nitakuanisi kuliko. Kwa hiyo tumerudi kule kule, ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala alayhi fawqa jahli aljahilina. Mtume aliondosha zile, zikaja aya tungu mzima, khudhil al-afwa, khudhil. Mungu ameutengeza msamaha kama kitu. Sasa khudhil afwa wa'mur bil urfi, ebu chukueni msamaha, chukueni.
sama
Narudia kusema desturi na culture na utamaduni na tabia ya kusamehe ndio ishakufa. Ukiguswa tu unagusika.
charuka
Siku moja Saidna Umar aliingia msikitini, nasema Umar bin Abdul Aziz aliingia msikitini kama pale, kwa bahati mbaya kama mwanadamu akamkanyaga mtu aliyokuwa akajinyoosha pale msikitini, kalala, akamkanyaga yule mtu. Alivyoibuka kainuka na we chizi eh? Anamtukana kiongozi, we mwehu nini? Walinzi wa Saidna Umar bin Abdul Aziz washachomoa mapanga wanataka fanye. Akamwambia mwacheni. Vipi? Akamwambia huyu kaniuliza, we chizi nini? Mwambieni sio chizi. Huyu hakuniambia mimi chizi, kaniuliza we chizi nini? Mwambieni mimi sio chizi. Mwacheni baba, mimi sio chizi, samahani. Haya, kula raha zako. Twendeni na nyie mnaopenda kuua watu. Nyie Waislamu gani hamjui visa hivyo? Ukiitwa chizi, mimi chizi nitakuonyesha uchizi wangu sasa.
Mmefikia hapo wenzangu, mwache kutukane, akumalize, weka kimya. Ukimaliza mwambie samahani, uone malipo yako duniani na akhera. Khudhil afu. Wewe unaweza kuwa zaidi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Alafu mbele fa'fu anhum, fa'fu mbele washawir fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Qur'ani inayokuongoza inamsifu Mtume alikuwa na tabia ya msamaha. Hebu sameheneni. Na we nani usiguswe? We Daudi, we nani usitukanwe? La yakhlu almar'u an dhiddin wa in hawala al'uzlata fi ra'si aljabal. Anasema hanusuriki mtu na mpinzani. Huwezi, maadamu wewe ni binadamu lazima ujue unaye mpinzani. La yakhlu almar'u an dhiddin, akasema wa in hawala al'uzlata fi ra'si aljabal, hata akiamua kwenda kuishi peke yake huko katika kilele cha jabali, kakaa peke yake kwa kuogopa nani? Binadamu. Kule kule atatokea kule wa kumtoa mbio, japo mjusi atajipitia mbio huko huko, mjusi ipo. Bora ukawe kuna watu wenzio kuliko enda kufukuzwa na kenge. Msalie Mtume Muhammad. Wewe Jafari, bora uishi na sisi, tunakwambia unafanya lugha ya kuongea na nyoka, wewe unayo? Una kaa na sisi, baba sikiliza bwana. Mnaelewana? Tumeelewana? Tusameheane na tufike pahala wa kukubaliana. Na lazima ujue Mungu anaumba mtu one piece. One, yani hivyo ulivyo wewe, hakuna mwingine, ni wewe tu. Hivyo hivyo. Usitake mwingine awe kama wewe. Mungu hana kipande hicho. Na dalili hizi banani. Nini? Mnaita fingerprint. Hizi ni dalili ya kwamba wewe uko peke yako. Wataalamu wanakwambia hizi fingerprint zako hizi zitarudi tena duniani baada ya miaka 36,000. Ndio atakuja mtu ana vidole alama hizi zako. Manake ili aje mtu kama wewe baada ya miaka 30,000. Sasa kwani unataka kupata tabu watu wote wewe kama wewe? Walidi ni Walidi mmoja tu, wewe babu ni peke yako. Ujue kabisa huyu nilikutana naye huyu ni mtu tofauti na mimi, nikubaliane naye na tofauti zake. Hamjanielewa nadhani. Hamjanielewa? Nirudie hapo. Nirudie. Tabu mnayopata, mnataka watu wote wafanane na nyinyi. Hiyo ni tabu. Yaani akitokea mtu jua huyo tofauti na mimi. Tofauti na sungura. Sungura wote ni type moja. Mbuzi wote ni type. Labda inaweza kuwa kuna tofauti kidogo tu. Mbuzi wa Australia atatofautiana na mbuzi wa kondoo wa Irangi. Lakini wale wa Australia wote tabia yao moja. Wa kondoo wa Irangi wote. Lakini binadamu kila mmoja na tofauti na tabia zake. Ndio Bwana anasema walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamadin. Mtaalamu mmoja zamani alisema hivyo, walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamadin. Anasema siku alivyoumbwa mwanadamu ndio mimi na wewe sasa. Vinyama vyote hey, tumekwisha, kaumbwa huyu. Umeelewa? Yule chatu anakonda na ukubwa wake yule alisema tumekwisha huyu, kwa kuonyesha kwamba tuna tabia, mwanadamu mmoja ana tabia ulufu zaidi. Umeelewa? Ulufu tabai fi ulufi hayaki yuhayiruni minha tabaud wal qurb. Yani wewe hapo Omari una tabia nyingi, nenda kazi hesabu leo uzimalize. Na ukitaka kujua, umeona hapo ulivyokaa hapo msikitini tofauti na ukikaa pale maskani kwako. Kwani mko wangapi nyinyi? Mmoja gani? Yaani ukimkuta kwa Alhabibi huyu hayuko hivi, na ukimkuta msikitini Ukimkuta kwenye basi mwingine, ukimkuta disco sasa mwingine, ukimkuta dukani mwingine, ukimkuta nyumbani mwingine, ukimkuta katika biashara zake. Sasa huyo mtu, huyo kiumbe wa ajabu, walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun. Nilimkuta mtu mwisho kabisa Morogoro juzi, naenda Dodoma, nilikuwa na mwanangu, tumesimamisha gari, kabla sijamuita jina kwa nguvu nimemuita hivi, akaja dirishani, nikamwambia bwana, sijakuita jina lako, niambie huku wewe unaitwa nani huku wewe huku? Maana kuna jina nalokujua kule, nisije nikaliita lile, kumbe huku mwenyewe unaitwa Peter. Alicheka huyu. Ndio inavyokuwa hivyo. Sometime ukiwa huku imamu, ukiwa huko kwenu president, ukitoka president ukienda Mbagala mbunge, ukija huku Kinondoni diwani. Yaani hapa nina watu chungu mzima tofauti na idadi ninayoiona. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tushike maneno tulioambiwa na mwanangu haya. Nimechukua muda mrefu lakini yalinikuta kidogo, nikaona nami niyajazie jazie, lakini hutuba bado itabaki ni ile ile. Tusomeni Ikhlas tatu kuwapelekea wazee wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma athibna bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min surati al-Ikhlas. Wa awsil Allahumma dhalika thawab wa mithla thawabi dhalika ila hadrat habibika Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, thumma ila jami'i ma qasadnahum bihadhihi al-qira'ah. Allahumma ij'alna fidaa lahum minan nar, Allahumma ij'alna fidaa lahum minan nar, Allahumma ij'alna fidaa lahum minan nar, Allahumma ij'alna fakaka lahum minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah, wajma'na wa iyyahum fi dari karamatika wa mustaqar rahmatika ma'a ibadika salihin. Allahumma rabbana if'al bina bihim ajilan wa ajilan fid dini wad dunya ma anta lahu ahlu wa la taf'al bina ya maulana ma nahnu ahlun innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.